Timu 36 ambazo zinacheza katika ligi kuu ya Zanzibar. Pakawa pana shaka kidogo, nini mustakabali, vipi timu hizi zitapatikana, kwa mtindo gani, kwa njia gani? Lakini kwa masikitiko makubwa sana ambayo mimi niliyapata nafsi yangu na watu wa mpira wakiwemo wachezaji wa zamani na watu ambao walishawahi kukamata nafasi chungu zima mbalimbali za soka la Zanzibar, tulisikitika sana kwa sababu ZFA ilishindwa kutoa maamuzi kama wao ni watu ambao wamepewa mamlaka halali kwa mujibu wa mrajisi wa vyama vya michezo na baraza la michezo kwamba kutakuwa na chama cha soka cha Zanzibar na kutakuwa kuna rais wa Zanzibar wa ZFA na kutakuwa kuna makamu wa Zanzibar yani Unguja na kutakuwa na makamu wa Zanzibar yani Pemba. Hapa haraka haraka utapata taswira kwamba tayari ZFA ishagawanyika kwa makamu wa Pemba na makamu wa Unguja, ingawa wote ni Zanzibar. ZFA kupitia rais wake Ravia Idarus Faina walishindwa mpaka dakika za mwisho kuona namna gani timu 12 za kuja kucheza Premier League msimu ujao. Kwa masikitiko makubwa, masuala yale wakaachiwa umoja wa vilabu. Umoja wa vilabu, tunakumbuka hivi karibuni katika kikao cha Upemba walifikia maamuzi ya kuzitopandisha kwa uhalali wao kabisa Miembeni City na Charawe baada ya kufanikiwa kupanda daraja la kwanza msimu uliopita na kuziacha klabu zile ambazo zilicheza Premier ziendelee kuwa zile zile na kuziongeza kutokea wa kwanza mpaka wa sita, kwamba kumepata timu ambazo zitakuwa zitatokea katika kanda ya Unguja. Kitu ambacho cha kushangaza, cha kwanza kabisa, kitu ambacho nasikitika mimi kwamba kanuni yenyewe ya ZFA tayari ilishapindwa. Kanuni ya ZFA inasema kwamba kutakuwa kuna daraja la kwanza Unguja na daraja la kwanza Pemba. Washindi wawili wa Unguja na wawili wa Pemba watapata zawadi ya vikombe, wa kwanza na wa pili, na baadaye ndio timu ambazo zitakuwa sahihi kwa kupanda Premier League kwa msimu ujao. Leo tuulizane, timu ambayo imeshashinda, imecheza ligi toka ilikotoka kwa nguvu zao, kwa gharama zao, wamefika pahala washapanda daraja, alau leo vilabu wameamua hivyo, na inaonyesha wazi kwamba vilabu hivi vimeamua kwamba kwa interest zao wenyewe ama kwa kuleta watu tunaozungumza ZFA Pemba na ZFA Unguja, maana hayo yamo. Leo ikafikiwa kwamba klabu ya Miembeni City na klabu ya Charawe pamoja na Chuoni Basra ya Pemba kutopanda daraja, kwamba 8 timu 12 zishatimia. Hichi kitu mimi kwanza nafsi yangu mimi nakipinga, na naombeni ndugu zangu waandishi wa habari mlifikishe hilo, na nakuomba lifikishe hilo mpaka kwa rais mwenyewe wa nchi Dr. Ali Mohamed Shein, kwa sababu waziri wa michezo, narudia tena mara tatu, Mheshimiwa Rashid ameshindwa kabisa kuisimamia ZFA na kuona kwamba inakwenda na taratibu, kanuni na katiba ya ZFA. Kwa nini nikasema hivyo? Alishawahi kutuita sisi wachezaji wa zamani, nikiwemo mimi mmoja, akatutaka ushauri na tukamweleza mengi juu ya chama cha soka cha Zanzibar. Akakubaliana na sisi, lakini kwa mshangao mkubwa kaiacha hali inaendelea hivi hivi. ZFA wanafanya wanavyotaka, bado wanaendelea kuendeshwa na umoja wa vilabu, na nathubutu kusema kwamba ZFA wamekaa kama bata, maana bata ndio watoto wanakaa mbele, mzazi akabaki nyuma. Lakini la pili, kumeundwa daraja jingine jipya ambalo linaitwa Ligi 2, ambapo ni sawa sawa na daraja ambalo hilo walitokea Miembeni City. Wenzetu Ulaya wanalo League 2 ambao kule kwa mfano Uingereza wanaita Championship, ambao mtu akitoka pale ndio yule anakuja Premier. Sisi hilo tunalo, sigeni. Ndio hili ligi daraja la kwanza taifa. Na ligi hii ya daraja la kwanza taifa mwaka 2003 kama mna kumbukumbu, ishawahi kumtoa bingwa ambaye aliyoiwakilisha Zanzibar katika kombe la shirikisho barani Afrika kutoka ligi hii mwaka 2003 alikuwa JKU. Wakati huo kocha mkuu wa JKU nilikuwa ni mie kutokea hapa. Tulicheza nusu fainali na Jamhuri, baadaye fainali tukacheza na Mafunzo tukawafunga.
Tukenda tukayokalisha Zanzibar, tukacheza na USFJ ya Madagascar ikiwa JKU wakati huo daraja la kwanza. Kwa hiyo haya yote hapa Zanzibar ishawahi kufanyika, si mageni. Kwa hiyo nawaambia tu ZFA wasitubabaishe sana kutupa lugha ambazo tayari sisi Zanzibar tunazo. Kwanza nadhani wengi wao hawana uzoefu sana wa kuendesha mpira, hawakucheza mpira, hawakuongoza mpira, hawana kumbukumbu za mipira ya nyuma. Haya yote Zanzibar yapo, na katika kisiwa cha Zanzibar ni kisiwa ambacho tulianza mambo mengi nyuma, lakini kwa bahati mbaya au nzuri wenzetu wameshatukaribia au wengine wameshatupita. Si mpira tu, lakini hapa tumeitana kuzungumza suala la soka. Kwa maana nikasema haya madaraja yote yalikuwepo na tushafanya mashindano na tushacheza na tushapata mwakilishi mmojawapo ndio ni huu. Lakini la tatu hili lipo, lakini mimi naona lingekuwa vema kabisa, kuna madaraja hapa yalikuwa yavunjwe, kwa sababu huku ni kuongeza utitiri zaidi wa madaraja, wakati mpira wetu ndugu zangu waandishi wa habari mnauona hali yenyewe, mnaiona uchumi wetu mnauona, wadhamini wanatukimbia, wadhamini hawatutaki, kwa sababu mdhamini anakuja anatizama wapi ende akainvest akaeke pesa yake au akaekeze, ana mengi ambayo yeye anatarajia kuyapata. Ligi yetu haina mvuto, hawaonyeshi hamu ya kuwaleta wafadhili. Viongozi waliokuwa madarakani wote sio watu ambao wanakwenda kwenye makampuni wanatarajia mtu aje. Kwa hiyo mimi nadhani kuongeza madaraja bado wanatuongezea gharama, bado wanaleta utitiri wa vilabu, bado wanaleta ukiritimba, bado kwa njia nyingine wanaongeza kuleta mianya ya rushwa. Kwa nini nikasema hivyo? Kwa sababu ili ukifika daraja la pili taifa, ili uweze kufika Premier, hiyo ligi 1, unaweza ukaspend hapo ukasurvive mpaka miaka 15 hujafika Premier. Na kwa mfano nizungumze kwa mfano kama ndugu zangu wa Mambele City, hawa hawakusimama, Mungu aliwajalia, walijitahidi, walijiwekeza vizuri, benchi la ufundi likaa vizuri, nidhamu yao, uongozi wao. Sasa leo kwa mfano hawa timu nyingine ikija ikisimama kwenye daraja miaka miwili tu, kwa maana inaweza kufika hata miaka 10 kuipata Premier. Sasa mimi nadhani hii itawaondoa hawa watu kidogo walikwisha kujitolea kugharamia au kuandaa timu au kuzishughulikia timu, kwa sababu sasa hivi kushughulikia timu au kuandaa timu ni gharama. Hakuna mfadhili, hakuna mdhamini. Wafadhili wa ligi wote wametukimbia. Alikuja Grandmont hapa katukimbia, kaja Zantel hapa kakimbia, kaja Grandmont hapa, kila timu alikuwa akiipa milioni 8. ZFA walipewa milioni 38 kwa kipindi cha miaka mitatu. Leo mimi nilipokuwa timu ya taifa Zanzibar na kwenda kuitangaza timu ya taifa Zanzibar Amani, kiti cha kukalia hakuna. Hicho kilichokuweko kimoja tena cha chuma, kile kitu tunaita viti vya taarabu zamani, maana kwenye taarabu ndio vilikuwa vinawekwa. Leo tukiulizana milioni 38, FA inakuwa haina hata kabati la kuwekea mafaili ya vilabu. Ukienda pale ukitaka mafaili ya vilabu, ukienda unakuta yamewekwa chini. Kuna dada pale kwa kitu Mariamu anamuumiza mtoto wake wa kike, ainame chini aokote mafaili. Maana hata hizo karafuu zinawekewa majamvi, chicha zinawekewa majamvi. Leo watu wale wenyewe walikuwa wanakuja pale wanaona fedha zetu zimekwenda wapi, na zile fedha zile manake ni za kuendesha ofisi. Kwa maana hiyo kwamba Zanzibar wafadhili hatuna na wafadhili hawaji. Nchi kama ya Zanzibar ambayo rais wa nchi na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kacheza mpira, kacheza ujamaa, mimi namkumbuka sana ingawa alikuwa mdogo, ni mwanariadha skuli ya Kidongo Chekundu, tena aliwahi kuweka rekodi, sijui kama iliwahi kuvunjwa, na kama muulizeni kama mimi nitakuwa nasema sivyo. Kacheza mpira mpaka kufikia Premier. Kwa nini leo Zanzibar tukose wadhamini? Tuna rais ambaye kacheza mpira. Kuna nchi nyingi sana duniani marais wao hata kuupiga haujui. Leo tuna rais ambaye kacheza mpira, kacheza mau, watu wanashindwa kuja kutudhamini, lakini rais mwenyewe kila anapokwenda kuchukua fomu ya uchaguzi anasemaje? Anasononeshwa na ZFA. Hapendi migogoro ya ZFA. Haoni kila siku anazongana. Football halionekani. Na ni mtu mzuri, ana sponsor, kadhamini ligi ya majimbo hapa. Anadhamini ligi ya basket hapa. Sote tunasikia katika media, tunaona. Na nyinyi ndio mnatuandikia tukasoma tukaona. Tunafurahi. Leo kitu ambacho kachezea hana hamu wala haonyeshi dalili kwamba aonyeshe njia kwamba mwiteni huyu na mimi nitaingiza mkono wangu. Leo ligi inachezwa nane bora. Kila mtu anakwenda mwenyewe anavyotaka. Hiyo dabigi yetu ya taifa ya Jang'ombe na Jang'ombe Boys kila siku imekuwa tena tahamu hamna. Mwenye Fiesta tuite Jang'ombe Boys. Na Mwenye sijui nini ile Ngalawa Resort tuwaite Taifa na nini. Mpaka leo hawana hamu, kwa sababu timu za Pemba zinapokuja hapa zinapiga hesabu kwamba tukicheza na Taifa tutapata nauli ya kurudi, tukicheza na Boys tutapata pembe la kula hapa la kusurvive siku 3. Lakini nani sasa hivi Taifa na Jang'ombe pia zishakwisha, kwa sababu wao ndio wakusimamia. Leo tuulizane, ilikuweko hapa Mwembeladu na Ujamaa, wengi mnakumbuka au mnazisikia wakati huo, hazichezi, zinacheza msimu mmoja, na wakati ule tunacheza ligi hakuna kurejeana, ligi moja mpaka mwakani. Ukifungwa mwaka huu mkutano mwakani. Simba na Yanga hazichezi ovyo ovyo. Leo tunacheza mpaka imekuwa hamna, na hatari zaidi ikiwa timu moja inafungwa sana. Sasa hivi Taifa wanafungwa sana Jang'ombe. Kwa hiyo hata ile ile ambapo tulitegemea hii ndio dabi, hii ndio kitu ambacho tunaweza kupata, tukawapa hao wanakuja na kurudi, alau tukapata nauli. Pia sasa hivi imepungua, wala haipo.